Ipo methali isemayo, ukitaka kumsaidia mtu usimpe samaki, bali mpe mbinu ya kufanikiwa kuvua samaki. Inaakisi vyema juhudi za Peter Toima katika kusaidia jamii za kifugaji na zinazoishi pembezoni kupata elimu. Toima ambaye kwa sasa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Manyara ameonyesha dhamira yake ya dhati kupitia shirika lake la ECLAT Development Foundation. Kupitia shirika hilo, Toima amejenga shule na vyuo kwa lengo la kuelimisha jamii hizo na kuwawezesha kubadilika kifikra. Mpaka sasa shirika hilo limefanikiwa kujenga zaidi ya shule 50 katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 20. Na uzuri ni kwamba baada ya ujenzi, shule hizo zimekabidhiwa kwa serikali ili ziweze kuhudumia wananchi kwa ufanisi zaidi. Katika kijiji cha Loboisoit A, wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara, wananchi na viongozi wa eneo hilo wanakiri kuwa bila mchango wa ECLAT Development Foundation hali ya elimu ingekuwa mbaya kwao. Shule hizo zimeleta mwanga mpya wa elimu kwa watoto wa jamii za kifugaji ambao hapo awali walikuwa wakikosa fursa ya kupata elimu bora. Jina langu ni John Walter na hapa na kupeleka moja kwa moja katika wilaya ya Simanjiro mkoa wa Manyara kuangalia maendeleo ya elimu, na leo tukijikita katika shule ya msingi Ormoto.
Majina naitwa Faraja Kinio Lupasio. Nasoma darasa la 7, shule ya msingi Ormoto. Shule hii imetusaidia iliyojengwa hapa kwa sababu tulikuwa tunaenda mbali, lakini sasa hivi imetusaidia tunaenda karibu. Shule iko karibu. Tunaomba wazazi wetu kwa heshima watupeleke watoto wa kike shule ili tusome tufikishe malengo yetu. Mimi nikiwa mkubwa nataka kuwa mwalimu ili kuwasaidia wanafunzi wengine kuwasomesha. Sisi watoto wa Kimasai tunapenda kusoma ili tufikishe malengo yetu. Tunashukuru wafadhili wetu waliotujengea hii shule.
Kwa majina naitwa Joshua Michael Olendilele, nasoma darasa la 6 shule ya msingi Ormoto. Nashukuru waliotujengea shule hii kwa maana kabla shule hii hawajatujengea tulikuwa tunatembea kilomita nyingi, lakini kwa sasa hivi tunaishi kwa amani na hatutembei tena kilomita nyingi. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Tunaomba wazazi ambao hawajaleta watoto wao katika shule hii, tunaomba wawalete ili waweze kusoma. Nikiwa mkubwa nataka kusomea walimu ili niwafundishe na watoto wengine.
Mimi naitwa Shedrack Nauro, mwenyekiti wa kitongoji cha Lobosoit, kijiji cha Lobosoit A, wilayani Simanjiro, mkoa wa Manyara. Watoto wetu walikuwa wanatembea kilomita ya mbali sana, kilomita 12 mpaka kilomita 15 kwenda shule mama iliyoko kijijini pale Lobosoit madukani. Kipindi kile walikuwa wakipata changamoto ya wanyama, watoto wadogo, lakini baadaye tulianzisha shule hii kwa nguvu ya wananchi mnamo mwaka 2016. Tulianza tukajenga madarasa mawili Valenta, tukajenga madarasa 5 na ofisi 3 mpaka usawa madirisha. Baadaye shirika la ECLAT Foundation wakaja wakatupokea, wakatushika mkono, wakajenga madarasa yote yale, wakakamilisha mpaka hadi kufanya finishing. Wakaweka madawati, meza, kila kitu pale shuleni. Kwa tumewashukuru sana. Na shirika la Engaina Eretoto ambaye mkurugenzi wake ni mwenyekiti wa kijiji Lenga Isalash, naye akatunga mkono kwa ujenzi wa nyumba ya walimu 2 in 1 ambayo iliyoko pale, naye hiyo nayo wananchi wamejenga mpaka usawa wa lenta. Shirika hilo la Engaina Eretoto nao wakaja wakatunga mkono, wakatusaidia, wakafanya mpaka ikamalizika. Sasa hivi walimu wako pale, japokuwa ni changamoto, maana wote walimu walioajiriwa na serikali 5 wanaishi humo, kwa hiyo ni changamoto kubwa sana, bado tunahitaji kusaidiwa. Wito wangu kama sehemu ya jamii ya Wamasai kwamba tuwapeleke watoto shule sana, tuwasomeshe watoto ili tuondokane na hali ya umaskini, tuondokane na hali ya kuwapeleka watoto wetu kwenda kuchunga, yani tuwafanye watu wakuja kutegemeka baadaye. Kwa ukweli, niseme ukweli, bila ECLAT tungekuwa tunapambana tu, tungekuwa na darasa moja, mbili hadi, ila malengo yetu ilikuwa shule ikamilike, lakini ilikuwa kabla, bila ECLAT tusingeweza kumaliza.
Kwa hiyo tunashukuru sana baba yetu Peter Toima Kiroya kwa shirika lake la ECLAT kuja kutusaidia. Isingekuwa na ECLAT tusingeweza kufikia mahali ambapo tumefikia. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Nashukuru moja, nianze kusema tumechaguliwa tena. Mimi ni awamu yangu ya tatu kwa kuendelea kuwaongoza wananchi wa kitongoji cha Ormoto ndani ya kijiji cha Lobosoit. Hasa malengo yangu, cha kwanza, walimu wako pale kwa muda mbanano mkubwa, ambalo hilo nalisema isikike kuwa ni changamoto kwa walimu walioko shule ya msingi Ormoto kwamba wanaishi ndani ya nyumba moja twin one, walimu watano na ni wa kike na wa kiume. Kwa hiyo kuna wengine ambayo wako wanaishi sehemu za jiko ambazo tulikuwa tumezijenga pale. Hilo mkakati wetu kama kitongoji, tunataka kuanzisha nyumba ya walimu ambako tuwasogeze wengine. Kwa hiyo hilo ni moja ambalo ni changamoto. Tunaombeni hilo, tukianzisha moja, tunaomba serikali yangu ya Mama Samia tusaidie hilo. Maana mama aliwahi kusema atakayeanzisha boma yeye analiendeleza. Na kauli mbiu yake inayosema kazi iendelee, tunaamini kwamba tukianza mama atatushika mkono. Na lingine kwa mkurugenzi ama mwenyekiti wa shirika la ECLAT, baba yetu Toima Peter Kiroya, ambaye pia ni mwenyekiti wa CCM mkoa, tunamuombeni kwamba tukianza ujenzi wa nyumba hiyo za walimu kwamba naye atukaribia tushike mkono. Hayo ndio mkakati yetu. Na lingine ambalo ni changamoto ndani ya shule hii, maji iko mbali. Tunaomba kwamba mama yetu akitusikia ama serikali yangu kwa ujumla, tunaomba mradi wa maji nao tuweze kutugusa hapa kwa maana ya kuchimbwa maji. Lingine, umeme unapita hapa karibu, ni changamoto ndani ya shule hii. Kwa tuna nia ya kwamba watoto walau waendelee kusoma wakati wa usiku. Umeme line kubwa inapita hapa ni mita 10 tu ama 20 kutoka hapa tunaposimamia hapa shuleni. Kwa tungeomba pia mama yetu tunamweleza kwamba swala la umeme iweke transformer hapa ili tuendelee kupata swala la umeme hapa shuleni. Kwa hiyo haya ni yetu, tukiyapata hayo tunaamini shule yetu ya msingi Ormoto utaendelea kuwa bora sana tukipata maji, nyumba ya walimu pamoja na umeme ikiwepo hapa shuleni. Hayo ndio changamoto kubwa sana ambazo tulizonazo hapa shuleni.
Kwa majina anaitwa Ndimu na Uro Kalanga, ni mkazi wa kitongoji hichi cha Ormoto. Mimi ni mzaliwa hapa. Tulikulia katika maisha ya shida katika kusoma shule, hivyo tulikuwa tunatembea kilomita karibu 12 kutoka manyumbani kwenda shuleni, lakini baadaye mwamko wa elimu ulitokea katika kijiji chetu, hali ilikawa inaenda vizuri sana. Tunashukuru shirika la ECLAT kwa sababu ya mkono wake wa baraka na Enkaina Ereroro ilifanya mambo ya maendeleo na miradi mingine mbalimbali katika kitongoji chetu. Tunawashukuru sana wadau hao wa maendeleo. Lakini ombi langu kwa serikali, kwa mfano kwa shule za misingi za Monduli na za sekondari, huwa wanatoa misaada ya chakula kwa sababu ya wanafunzi, kwa sababu ya watoto wa jamii ya Kimasai kutoroka shule kulingana na hali ya umaskini, kwamba mzazi anasema kwamba mimi nina mtoto huyo hapa, lakini sina uwezo wa kumsomesha mtoto wangu. Lakini kama mtakuwa na uwezo wa labda chakula, ndio unakuta watoto wengi wa wilaya yetu hii wanakimbilia shule za Monduli kwenda kusoma kule, kwa sababu ya shule hizo ziko na wanatoa miradi ya chakula. Hivyo naomba ombi langu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano kwamba kama kuna uwezekano wa sisi pia kupewa fungu la chakula huku katika wilaya yetu, ndio utaona mwamko tena wa kisomo katika jamii yetu ya Kimasai, kwamba hiyo ndio changamoto kubwa inayotupeleka hasa wilaya ya Monduli kwenda kutafuta shule ambazo kina uhaweni kidogo kwa sababu ya ada na chakula. Kwa sasa hivi kwa shule ya karibu iliyoko kijiji cha Emboret ambayo ilijengwa na Mheshimiwa Toima, watoto wana mwamko mzuri wa kwenda shule, lakini 20% ya wakazi bado wanapeleka watoto wilaya Monduli kwa sababu ya kulia hiyo kilio ya chakula, kwamba huko kuna unafuu, kwamba serikali iliwatengea budget wilaya hizo za Masai kwa sababu ya Wamasai wasikimbie shule.
Majina naitwa Mwalimu Rosemary Ramadhani Jigali, ni mwalimu mkuu msaidizi katika shule hii ya msingi Ormoto. Shule hii ya msingi Ormoto ina jumla wanafunzi 408 ikiwemo wavulana 210 Na wasichana 198. Na shule hii pia ina walimu wa ajira watano, walimu wa kiume wawili na wa kike watatu. Tunashukuru kwa uwepo wa shule hii katika jamii ya kifugaji kwa sababu kwanza ni kuendelea kuiinua jamii hii kutoka katika hali ile ya kukosa elimu na kuegemea kwenye ufugaji tu. Kwa hiyo elimu ina msingi, pia inaweza ikawasaidia hata katika ufugaji wao. Kwa hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo tunashukuru kwa uwepo wa hii shule katika kitongoji hiki. Tangu shule kuanzishwa, uandikishaji umekuwa ni mkubwa kwa sababu wana mwitikio. Kwa kweli hii shule ni ya kwao na wana hamu kubwa na wana shauku kubwa kwamba watoto wao wapate elimu katika shule hii ambayo walianzisha kwa nguvu yao wenyewe. Hali ya matokeo ya shule hii iko vizuri, tunamshukuru Mungu kwa sababu kwa mwaka jana 2024 tumetoa darasa la kwanza la saba kwa mara ya kwanza na ufaulu umekuwa mkubwa. Wanafunzi wale walikuwa 53 jumla yao na wanafunzi kwa asilimia 98 walifaulu kuelekea kidato cha kwanza ni sekondari. Nashukuru shirika hili la ECLAT kwa sababu wamekuwa na mchango mkubwa katika shule yetu. Kwanza kwa habari ya miundombinu. Shule ina miundombinu ya kutosha, kuna madawati, kuna madarasa, kuna vitu vyote vinavyomwezesha mwanafunzi kuwapo hapa shuleni. Na mara kwa mara tunaposhindwa tunawapata na wanatusaidia. Kwa hiyo tunatoa sana shukrani zetu kwa shirika hili la ECLAT Foundation ikiongozwa na mkurugenzi Mheshimiwa Toima Kiroya. Kwa kweli uhitaji ni mkubwa wa walimu hapa shuleni kwa sababu ukiangalia watoto 408 na bado sio idadi halisi mpaka sasa. Watoto 408 kwa walimu watano na hao watano mmoja yuko masomoni, ni walimu wachache sana. Na hao walimu wa ajira ya muda tunaita walimu wa kujitolea. Kwa kweli kuna muda wanaishia katikati. Kwa hao si kwamba tunawategemea sana. Kwa hapa tunafanya kazi walimu wanne mpaka sasa hivi. Na unakuta mwalimu mmoja ana vipindi vingi sana. Mwishowe mwalimu huyo anaamua tu kufundisha yale anayoyamudu. Kwa hiyo ombi langu kwa serikali ni kuongeza walimu. Tumesikia kuna ajira zipo, kwa hiyo watu waangalie na shule yetu watuletee walimu wengine kutokana na uhitaji huo. Tunahitaji walimu hata kama wanne. Tunahitaji walimu wanne kwa sasa. Ukiongezeka wanne katika watano tuliokuwepo, sio mbaya tukawa 9. Wanapata, tunajitahidi. Tunajitahidi kwa kiwango chetu, na ndio maana hata ukiangalia ufaulu wa shule yetu iko vizuri. Tunajitahidi kiasi cha kwamba tunaweza tukagawanya madarasa, wengine wakaja mchana, wengine naamini asubuhi, wengine wakaja mchana. Lengo ni kwamba kila mtoto anatakiwa apate huduma ya elimu, na tunajitahidi kweli kweli.
Mkurugenzi wa ECLAT Development Foundation Peter Toima ameiomba serikali kutambua mchango wa shirika hilo katika sekta ya elimu, ikiwezekana hata kwa kuwataja na kuwatangaza katika maeneo mbalimbali, kwa kuwa mchango wao ni mkubwa. Aidha, Toima amezihimiza jamii za kifugaji na zile zinazoishi pembezoni kuhakikisha watoto wao wanapata elimu, kwani ni njia pekee ya kujikomboa na kupata maendeleo endelevu.
Kuomba serikali yangu chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, japo wanaelewa kwamba tunafanya shughuli hii kama hizi, lakini sasa zitambulike na hata ikiwezekana zizungumzwe na kuwekwa kama sehemu ya mchango katika maendeleo ya elimu nchini, kwa sababu ni kazi kubwa sana tumeifanya. Na leo mimi ninazungumza hapa, maanake nadhani ni wakati mwafaka wa kuonyesha jitihada hizi public. Kwa hivyo ningetamani sana ikiwa ni part of contribution, kwamba siku moja inasemekana kuna watu wako pale, kuna taasisi iko pale imecontribute this much for educational development in the country. Hiyo ingependeza sana, kwa sababu mpaka hapa tulipo tumetumia zaidi ya bilioni 20 kwa self initiative kufanya kazi zote hizi, na ni kama dalili za kuendelea.
Kwa hivyo wazazi waruhusuni watoto kwenda shule. Watoto wakienda shule, kama hamuwezi kuwabugudhi, kama hamuwabugudhi na kuwakuza kwa misingi ya kuwabandua na kuwaweka pembeni mwa uhalisia na ukweli wa mambo ya leo, watapenda elimu tu. Lakini wakienda shuleni alafu mnakuwa mnawaambia kwamba elimu ni kitu kibaya, shule ni kitu kibaya, yale maneno yenu wazazi, sisi wazazi, ya kutoa direct watoto katika misingi ya kupenda elimu na kupenda shule, ndicho kitu kinachomfanyaga mtoto kuyumbayumba au kutoroka au kutohudhuria shuleni na vitu kama hivyo. Lakini kama haya hayapo, watoto watakwenda shuleni tu bila shida yoyote. Tuwape mahitaji yao wakiwa shuleni, kwa sababu ni kitu kisichoepukika.
Asante kwa kutufuatilia. Jina langu ni John Walter.